Jambo na karibu sasa tuingie viwanjani. Naitwa Davis Mberia. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe ameutetea vikali uamuzi wa bodi ya rufaa kuivua Senegal ubingwa wa AFCON 2025 na kuitangaza Morocco kama mabingwa wapya. Hatua hii hata hivyo imeonekana kwa kero kwa rais wa Senegal Bassirou Diomaye na baadhi tu ya wachezaji wa sasa na wale waliostaafu. Saa chache baada ya bodi ya rufaa kuivua Senegal ubingwa wa AFCON 2025 na kuivika Morocco, rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Patrice Motsepe amevunja kimya akiutetea uamuzi huo. Kulingana na Motsepe, bodi hiyo ilifuata kanuni na sheria za mashindano kabla ya kuafikia uamuzi.
Not a single country in Africa will be treated in a manner that is more preferential or more advantageous or more favorable than any other country on the African continent.
Punde tu baada ya Motsepe kuzungumza, rais wa taifa la Senegal Bassirou Diomaye alibadili mwonekano wa picha ya ukurasa wake wa kijamii akiweka picha iliyokuwa na kombe la AFCON, hatua iliyotafsiriwa kama jibu kwa shirikisho.
And I'm told that Senegal is going to appeal, which is very important. Every one of the 54 nations in Africa have a right.
Uamuzi wa CAF umewakera pia wachezaji wa sasa na wale waliostaafu, huku nahodha wa Senegal Sadio Mane akisema ulivuka mipaka na kuhujumu juhudi na bidii za wachezaji uwanjani. Nguli wa Ivory Coast na klabu ya Chelsea Didier Drogba alilaani uamuzi huo akisema unadhoofisha soka la Afrika. Nyota wa zamani wa Misri na Tottenham Hotspur Ahmed Mido pia alishambulia CAF akiutaja uamuzi huo kama mzaha. Si wachezaji wa Afrika pekee, kwani aliyekuwa mshambulizi wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Manchester United Wayne Rooney hakuficha hisia zake, akiutaja uamuzi huo kuwa wazimu na kusisitiza kuwa Senegal ilishinda taji hilo kwa haki.